Bantu.
Mtu ambaye anaweza akaonekana kwa jicho la kawaida, nikamwona Anania hivi nikasema huyu sasa uzito wake bwana umepitiliza, au ni mpaka vipimo?
Unaweza ukamwona ukagundua amepitiliza, lakini kuna
Dokta niangalie.
Dokta huyu akipandisha ngazi tu utamwonea huruma.
yeah, ni kweli.
Amepitiliza hajapitiliza?
Dokta toa takwimu.
Sisi tufunge vinywa.
Hapo usirudishe tumbo ndani.
Kiasi kikubwa utakuwa umepitiliza. Yaani nikipima BMI itazidi 30. BMI tunafanisha urefu na uzito wako, ambao tunachofanyaga tunachukua uzito katika kilogram, alafu urefu katika mita, tunachukua uzito wako unagawanya na urefu katika mita, ambapo una square ile urefu. Ukipata ile jibu lake ndio unapata hiyo. Au sivyo, kwa hesabu rahisi sana wanakuambia unachukua urefu wako. Wengi tuko sentimita 160, 170, 150 hivyo. Sasa ukiangalia kama uko sentimita ngapi, unatoa 100. Kile kinachobakia ndio kinatakiwa uzito wako uwepo. Mfano, urefu wako ni sentimita 170, ukatoa 100, utabaki na 70.
70.
Basi wewe unatakiwa na kilo 70. Sijui mwenzetu una urefu kiasi gani kama umepima.
Mia.
Na uhakika inaweza ikawa chini ya 170. Sasa kilo zako ziko chini ya 70, kwa sababu unatakiwa kilo zako ziwe 70 au chini ya pale. Kwa hiyo ndo tunafanyaga.
Una kilo ngapi Anania?
Ukipima urefu wako ukatoa 100, basi hapo inaobakia ndo kiasi cha uzito ambao unatakiwa nao.
Na sasa hivi nitakuwa na kilo 100.
Utakuwa na kilo 100. Lakini hujazidi sentimita 170. Nikiangalia unaweza kufika ba 155, 160 hapo.
The Bantu. The Bantu.